Natumaini ni mzima wa afya. Nikukaribishe tena kusikiliza mwendelezo wa Chumba cha Jirani sehemu ya 8. Mtunzi na mwandaaji wa simulizi hii ni Robinson Simulizi Tanzania. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0755090082 na inasimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Sehemu ya 7 tulishia pale ambapo Juma akiwa chumbani kwa Aisha huku akiendelea kula raha tu za dunia, na wasikumbuke kabisa kuna kitu kinaitwa shida katika dunia hii. Tuendelee sehemu ya 8. Hii ni Chumba cha Jirani. Juma, niache sasa nikaoge, imetosha, alikuwa akilalamika Aisha, ambaye alikuwa anaonekana dhihiri kabisa amechoka kwa kitendo kile. Tubadilishe staili basi, ilikuwa ni kauli ya Juma. Hapana, kwa kweli Juma, tosheka basi, mi sio mashine, koma, aliongea Aisha huku akimsukuma Juma kitandani na kisha kujitupia upande wa kanga na kuelekea bafuni. Juma alibaki akilalama tu na kujisemea, da, huyu asingeacha nitoe hata bao la mwisho. Lakini alipokumbuka waleti yake akavaa chap chap na kuanza kuitafuta mwenyewe kabla ya mwenyeji kumpa mwongozo. Alitafuta bila matumaini, lakini wapi hakuiona. Mara simu yake ikaanza kuita. Juma akaitoa kwenye mfuko wa suruali na kutega sikio, ikiwa ni namba ngeni. Hey Juma, mimi ni Mama Hidaya, njoo basi jamani. Mi hapa kinembe changu hakitulii eti na washwa mwenzio so poa. We Mama Hidaya, we si ulizimia wewe? Utaweza dozi yangu kweli? Aliuliza Juma huku akiwa na mashaka na Mama Hidaya ambaye alitokea kuzimia punde tu si muda mrefu. Hapana bana, wewe ulinipelekea moto sana eti hadi nilizimia, ila safari hii sitozimia kweli na kuahidi. Sauti ya Mama Hidaya ilizungumza. Sawa. Alafu namba yangu umepewa na nani? Aliuliza Juma. Nimeiba kwenye simu ya Mama Shabani. Usijali, kwa hiyo tukutane wapi sasa? Mama Hidaya alioji. Juma aliwaza haraka haraka. Jibu likaja chapu, ni gesti ya Mlimani, maana ndo inaga wakuda pale, aliwaza Juma. Sawa, tukutane gesti ya pale Mlimani mida ya 2:30. Jamani Juma, muda huo ni hatari kwa sababu mume wangu huwa anawahi sana. Kwani huwezi kuja kwenye chumba cha Mama Shabani hapa? Hapo kivipi tena? Mimi nataka niende kwanza kwangu. Wewe tukutane pale 2:30. Aliongea Juma na kukata simu. Mama Hidaya kumbe hakuwa mbali, alikuwa chumba cha Mama Shabani wakipanga mbinu jinsi ya kumuita Juma ili wampe utamu. Shoga, nakwambia yule kijana ni mtamu sijawahi ona, aliongea Mama Hidaya huku akigonganisha mkono na mwenzake Mama Shabani kwa ishara ya kujipongeza. Nakwambia shosti, sijawahi ona. Sasa mchongo ni hivi, hebu fanya mpango wa hela basi ya gesti, tukachukua chumba mapema, alafu akija anatukuta wote, aliongea Mama Shabani akimwambia Mama Hidaya. Sawa, usijali shosti, hilo limeisha. Mie hela ipo kwenye utamu tena. Halo. Baba Shabani aliingia ndani kwenye chumba chake alichokodi. Akiwa ndani alianza kuona mabadiliko yasiyoeleweka. Mbona mashine yangu imeanza kuletea kimembe mapema hivi? Alijiuliza Baba Shabani, huku akishuhudia mashine yake ikiwa imesimama haswa na mishipa ikiwa imevimba kwa kujaa damu nyingi. Oho, balaa ili dadeki. Mbona huyu Aisha afiki? Alijiuliza Baba Shabani na kuamua kuivua suruali yake na nguo yake ya ndani na kujifunga taulo, huku mashine ikiwa imechachamaa haswa. Akaamua achukue simu na kumpigia Aisha. Simu ikaita mara ya kwanza bila kupata majibu ya kupokelewa. Da, leo nitakufa ise, alijisi Baba Shabani huku akishuhudia mishipa ya uume wake ikizidi kutuna sana, hali iliyofanya mishipa ianze kuleta maumivu makali iliyomfanya Baba Shabani kuzidi kuchanganyikiwa. Aisha, unaenda wapi shosti? Aliuliza Mama Hidaya akiwa ameketi nje ya mkeka akimaliza jua la mwisho mwisho. Naenda tu hapo mbele Mama Hidaya, kwani kuna tatizo? Aliuliza Aisha. Hapana, hata nimekuuliza tu mwaya.
Nikajua labda unaenda na kurudi kuagize pale gengeni. Oh, sawa, hapana shosti. Sirudi hata mapema. Alijibu Aisha na kuendelea na harakati zake za kuwahi gesti kumwahi Baba Shabani ambaye alikuwa amechanganyikiwa na mashine yake huko gesti. Upande wa mke wa Juma, Hajra, alikuwa anajiandaa kwa chakula cha kibosile huku akiwa amewekewa 400,000 mezani kama zawadi. Mama Idaya na Mama Shabani wanaenda kuandaa chumba cha gesti Mlimani kama walivyomwelekeza Juma. Aisha alikuwa ameondoka kwa madaa huku akiwa kajiandaa kwa mtoko na Baba Shabani, huku akiwa na uhakika wa 200,000 za chap chap. Hapa naenda kumpa vitatu vya chapu kama anajiweza, nirejee zangu nyumbani mie na 200,000 zangu. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Aisha aliyekuwa amekwisha fika kituo cha bodaboda na kumwita dereva bodaboda mmoja aliyezoeana sana. We Dula, hebu njoo fasta bwana, aliita Aisha. Mrembo wangu leo wapi? Aliuliza Dula baada ya kumfikia Aisha. Nini wewe? Mbona una mawenge au una nyege nini zinakuwasha? Hebu niwashie mie chapu pale Mlimani tukachukua hela za wajinga. Oh, sawa mama la mama. Alafu kwa unatoka nite basi hata na mie nije nipige bao hata moja. Aliongea dereva bodaboda huku akiendelea kuwasha pikipiki yake. Alafu unapenda utani Dula, nikikupa utaweza? Alijibu Aisha huku akijiweka sawa kwa kubinua kalio lake kubwa liloweza kujazia minyama nyama kwenye bodaboda. Upande wa Juma akiwa ndani kwa Aisha alikuwa akipiga mahesabu ya kutoka pale. Hapa kagiza tu akishaingia nachopoka kama kibaka, sijali tena kama nitaonekana au vipi. Aliongea Juma na kubonyeza namba kadhaa kwenye simu yake na kuweka sikioni. Vipi mgosi? Nimetaitiwa leo kidogo, vipi mzigo napata leo? Aliongea Juma simu tu ilipopokelewa. Bwana utakosaje sasa, kwani uko wapi wewe? Nikuletea haraka sana mgosi. Sawa, sikiliza. Naandalia 5,000 nipitishie pale kijiweni mpe yule mdogo wangu, nitakuja pitia hapo. Hela nakutumia sasa hivi. Sawa sawa, usiwe na shaka mgosi, hilo limepita. Ngoja nipeleke wakati huu. Hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya Juma na Twa muuzaji wa vumbi la Kongo. Sasa hapa uhakika upo leo shosho, alijiwazia Juma. Huku Mama Idaya na Mama Shabani walikuwa wakimsubiri Juma kwa hamu zote. Walikuwa wakipanga kwenda naye kwenye gesti ya Mlimani, maana wote walijikuta wakinogewa na penzi la Juma na walipanga wampe show matata sana. Kwa upande wa Baba Shabani, yeye alikuwa akimsubiria Aisha kwa raha zote. Sijui atakuwa ni yeye, ilikuwa kauli ya Baba Shabani huku akielekea mlangoni na kufungua mlango baada aliposikia hodi. Oh, wow, mbona umechelewa hivyo mtoto mzuri? Ilikuwa kauli ya Baba Shabani akimpokea Aisha kwa kumkumbatia. Ah jamani, si unajua kuna kuoga tena jamani, aliongea Aisha akiketi moja kwa moja kwenye sofa likopo chumbani mule. Ah, kuoga jamani, masaa mawili. Mie huku nusu nife, aliongea Baba Shabani huku akiufunga mlango vizuri. Oh, pole, ufe na nini jamani, aliongea Aisha akitupia macho Ikulu na kushuhudia mzee wakazi wa Baba Shabani akiwa amesimama dede nusu kutoboa taulo. Unafanya mchezo na hamu hapa? Nilipokumbatia tu hii kitu kimesimama nusu kuchana taulo, alijinadi Baba Shabani. Oh jamani, pole, usije kuta umemeza madawa ya kujibusti uje uniue, maana nyi wanaume sasa hivi hamuelewekagi kabisa, alisema Aisha huku akimvuta Baba Shabani mbele yake. Aisha akapiga magoti na kuikamata na nilio ya Baba Shabani kiufundi na kuanza kuifanyia maujuzi. Hakika ilikuwa ni mechi isiyoelezeka. Huku Aisha akizidi kuisifia mashine ya Baba Shabani iliyoweza kusimama balabala, huku miguno tu na sauti za kimaba ndo zilikuwa zikisikika chumbani mule. Kelele zilikuwa nyingi sana zilizoweza kupelekea hadi chumba cha jirani ambapo alikuwepo mke wa Juma, Hajra, na yule Kibosile. Hajra mzuko kampanda wakiwa mapumziko kwa mchoko wa goli la pili na yule Kibosile. Hajra akaanza uchokozi wake tena akikishikashika kibamia cha yule Kibosile Kilichokuwa kimelala kihuzuni kutokana na uchovu. Alizidi kuamsha midadi ya yule kibosile ili waanze tena gemu. Upande wa Juma na Ashura rafiki yake mkewe, kwani Juma aliweza kurudi nyumbani kwake mara moja na kukutana na shemeji yake Ashura. Shem, mimi ndani siingii kama Hajra hayupo, alijishaua Ashura akiwa amesimama kidedea mlangoni. Ingia basi Shem, mbona unakuwa kama mtoto na wewe? Aliongea Juma akitangulia ndani na kumwacha Ashura nje. Ngoja niingie alafu nielezee kula ulikuwa unatoka kufanyeje kwenye ile nyumba, alijibaraguza Ashura kwa kuingia ndani. Tulia basi, ni stori ndefu tutaongea, usijali. Hajra yuko wapi? Una hata haya kuuliza Hajra yuko wapi? Kweli yupo huko? Alifupisha ujumbe baada ya kuona alikuwa anaelekea kuchomoa betri. Yuko wapi sasa, mbona umalizii? Alioji Juma baada ya kuona shemu wake amefupisha maneno ghafla. Bwana, sitaki maswali mimi. Sijui yuko wapi. Wewe umetoka wapi kwanza? Kule niambie kabla sijampigia Hajra simu sasa hivi. Alipotezea Ashura baada ya kuona anataka kukisanua. Bodaboda, oya njoo chapo, aliita Juma na kisha kumtaka shemu wake atangulie kupanda, kisha naye akafuata. Safari ya kwenda nyumbani kwa Juma ikaanza, huku wote wakiwa kimya bila kuongea lolote. Ashura alikuwa anawaza ni vipi apotezee kwa kujifanya mkali ili shemu wake aogope kumpigia Taji la simu, huku Juma naye akiwaza vipi ataanza kumwingia kiakili ili kumlaghai kwa kulala naye ili siri iendelee kuwa sirini. Upande wa Baba Shabani alikuwa kataitiwa kweli kweli na ile dawa ya Masai iliyopewa. Da aisee, huyu Masai kanipa dawa kuniua nini? Afu mbona huyu malaya hafiki? Aisee, nitakufa. Aliongea Baba Shabani huku akijitahidi kujizuia maumivu kwa kujichua na viganja vyake. Ngoja kwanza nimpigie, aliwaza Baba Shabani na kuchukua simu yake na kutafuta namba ya Aisha kwenye hifadhi ya simu. Akampigia simu ikaanza kuita, ghafla ikakata. Da, huyu malaya mbona anakata simu yangu? Baba Shabani alikuwa akijiwazia, kwani muda si mrefu aliweza kuwa na Aisha kwenye chumba kile, lakini toka mwage anatoka hakuweza kurudi tena. Hivyo Baba Shabani alikuwa kwenye wakati mgumu sana, na huku dawa ya yule Masai ikizidi kufanya kazi yake. Naam, na huu ndo mwisho wa sehemu ya 8 ya simulizi nzuri na kusisimua inayoenda kwa jina la Chumba cha Jirani. Mtunzi na mwandaji wa simulizi hii ni Robinson Simulizi Tanzania, na imesimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Pia usisahau kusubscribe Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Tukutane sehemu ya 9 hapa hapa. Asante.